Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Queen Darleen, mmoja kati ya mdada ambaye sasa hivi yuko kimya sana na maisha yake.
Yep.
Queen Darleen bwana sasa hivi ameshajiepusha kabisa na mambo ya matukio tukio wala nini.
Okay.
Juzi hapa bwana tuweza kuwaletea wana Together akiwa kwenye gari akiwa na mashoga zake, wako wanasikiliza ngoma mwambieni mwambieni jimaisha
Okay. Lakini sisi tunaona kama vile mume wake kumbe wapo wote.
tena.
Leo nimeona kitu kwa mume wake Isiaka. Nikagundua kwamba hawa watu hawajaachana. Isiaka amewasha simu yake hivi. Ukiwasha simu yake hivi tu ile alikuwa ime slip, yani ile haijazima.
Sawa sawa sawa.
Akaiwasha hivi, kuwasha inatokea video ya Queen Darleen inaanzia, afu akatuonyesha. Baadaye kishatulia anakuja Sabla. Kwa ana mali zake. Yaani simu yake alikuwa anaonyesha kama simu yangu mimi nikiwasha tu hivi, anatokea Queen Darleen video yake pale, analembua lembua, ikitulia tu hivi Sabla huyu hapa. Kwa hiyo unaona sasa hawa mna hawajaachana hawa.
Kumbe
Ni hatari sana.
Edwa kidogo.
Mtulia kabisa.
Sasa Queen Darleen bwana naye amejitokeza hapa bwana baada ya Esma kuwa amekuja na kugusia kidogo issue ya Wema Sepetu pamoja na Aristote. Aristote kusema kwamba Wema kafilisika. Esma yake bwana akaposti hapa video safi akiwa anakatika kiuno kweli kweli, tukamsifia kwamba dada huyu bwana ana kiuno laini, wowo linatikisika, lakini watu wamekataa. Wadada wenzake wanasema kiuno kigumu kama kaukau za mihogo, kiuno kigumu kama vile sijui nini. Mpaka wengine wameenda mbali zaidi wanasema sijui kigumu kama kesi za Sabaya. Mambo ni mengi kweli kweli. Haya bwana, tuangalie jamani hiyo video ambayo Esma ameweza kuiposti. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, mwenyewe unaweza ukaweka maksi zako hapo chini kwamba bwana kiuno kinatikisika au akitikisiki. Esma akaja akasema watasema nimefilisika, wacha nicheze kwaito mie.
Wasije wakaniambia kina Aristote.
Watasema nimefilisika wakina Aristote, wacha nicheze kwaito mie.
Sawa?
Bye bye Januari.
Tuingie mwezi wa pili.
Tuingie mwezi wa pili.
Tukutane mwaka 2023 katika majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Queen Darleen bwana akaja akacheka kweli kweli, alafu akaja akasema fala wewe. Mwanzo alikuwa anawapiganisha hawa watu, kumbe undugu wao upo.
Ya, watu nani Uncle
Watu wanafiki. Ukifuata ya watu alafu unaweza ukakosana na mtu wako.
Ukapotea. Uncle Shamte asema kwamba mkishafahamiana, mkishajuana, mmejuana tu. Labda itokee mojawapo apoteze uhai, mnaweza mkamsahau, lakini mtakuwa mkumbuka au mmoja wa kichaa.
Awe kichaa.
Ila nyinyi ambao wazima mtakuwa mnasema huyo jamaa mshikaji wetu yeye nilikuwa namfahamu sana. Yeye anaweza kusahau. Kwa hiyo hawa ni familia, hata kama si mtoto wa ile familia hawajashare kwa chochote. Japo zamani tulikuwa tunaamini hivyo au nini, lakini baadaye tukaja tukaaminishwa hivyo tena vingine. Kwa hiyo lakini bado upendo bado uko pale pale kwa kina Esma pamoja na kina Queen Darleen.
Baada ya Queen Darleen kusema fala wewe, Esma akaja akasema wewe ndo umeniambia nicheze hivi ujue, au umesahau?
Walikuwa wote.
Queen Darleen ndo ametikisa wewe.
Akamwambia tikisa tikisa hivi hivi, koche kuonyesha.
Queen Darleen si unakumbuka alivyokuwa mnyamaga?
Yes, kwenye stage nini enzi zake zile. Sasa kidogo naona mambo yazidi.
Umri umeenda kidogo.
Umri una miaka 40 sasa hivi.
Hawezi hata kutikisa.
Lakini anaweza, kina Zari anacheza, kina Mama anakatika katika nini. Kwa hiyo ni msanii, sio kwamba alikuwa ametulia tu, mazoezi anafanya mara kwa mara. Kwa hiyo bado anatikisa tikisa, anapinda mgongo kama kawaida.
Huyu hapa saa kwamba utaachwa asubuhi saa 11 kwenye neti. Chunga sana wewe Esma.
Nani anaambiwa?
Kwa hicho kiuno ataachwa saa 11 kwenye neti.
Kwa kiuno hicho. Hapo anapita kushoto. Mwanaume anatembea zake. Hatari sana.
Huyu hapa saa kwamba hapana hujafilisika, ni kwamba Mondi anatafuta madensa, kumbe wewe upo.
Okay.
Huyu mwingine saa kwamba kitandani unayaweza.
Hayo mauno unayokata unaweza.
Huyu anasema mwenzi fundi kunengua. Darling, haya sasa zamu yako, tuoneshe mikogo yako.
Sasa kwamba nyie huyu jamani nyie, kwa sababu kwamba suruali yangu mie jamani, kuna kitu kitaitoboa. Kwa sababu kwamba kiuno chako bado kizito sana Esma, fanya mazoezi.
Endelea kufanya mazoezi. Tulie.
Yeye unakuta ndo anaiaminia.
Kama afu watu wanamkataa. Na hapo hajaamua, hajajitoa fahamu. Hapo alikuwa anajirekodi ni yupo kwake, lakini si kama ukiweka do ukimwambia hapa hela cheza, anaweza kucheza zaidi ya hapo. Huwezi jua, usimchukulie poa wenyewe. Usimchukulie poa.
Yeah. Huyu hapa mwingine akaja akasema nilikuwaga na kujua wewe ni mtu wa kujiheshimu. Nilikuwa najuaga wewe ni mtu mwenye heshima zake, kumbe wapi?
Kumbe matatizo ni yale yale. Ndio wale wale tu yana yeye.
Hii ni familia ya wasanii.
Familia kwa hiyo lazima tuishi kisanii.
Familia ya kisanii.
Kwa lazima tuishi kisanii pia. Msimchukulie poa wewe. Kawaida kawaida mwacheni enjoy.
Huyu hapa anasema kwamba raha naona mie jamani. Umeasa kwamba hivi nawe una gari mama.
Nani Esma?
Esma anaga gari.
Ana gari?
Esma
Hana.
ana.
Esma mwana gari.
Ipi?
Kama kuna gari fulani hivi nyeusi nyeusi hivi kubwa kabisa hivi. Si ni gari gani ile? Labda ni Range. Ila ana gari Esma bana. Yaani Esma asiwe na gari.
Ana.
Juma Lokole unakumbuka kipindi kile sasa kwamba ulikuwa unanilingishia sana baada ya kupewa ile gari kubwa. Anasema ulikuwa unanilingishia sasa tumelingana. Kwa hiyo ana gari huyu, atakuwa na gari kubwa.
Ana hali eti?
Tena nyeusi gari lake nakumbuka kuna kipindi fulani alimwambia Dick Sound tena nyeusi, akamwambia Dick Sound umenifungia muziki mkali nini, akawa anamsifia Esma ana gari bana.
Ana hali ya sasa labda.
Yaani kweli mtoto dada, wewe unataka kumzalisha tena, anaweza kana ana hata matatu huyu. Yaani dada wa Simba kose chuma. Mondi ana malala pale maiskaredi manini manini, si anamwambia kaka nisaidie hata nikadoka BMW. Esma anandinga bana. Esma kose gari. Mama Dangote ana magari ya kutosha pale kwake, Ankushamti analo, Esma akoswe. Hadi Taraja analo, Tifa analo. Esma ndo akoswe. Wewe utakuwa unamvunjia heshima mtoto wa watu.
Akushamta nao gari?
Anayo te. So kumbuka kipindi kile amenunua magari mawili pale.
IST.
Na about sio ST zile mchuma zile zilikuwa za moto zile nyeusi mbili,
Ni IST. Si ndio zile mbili baba na Uncle Shamta.
Mama Dangote na Koshamte. Ile ST ile.
IST.
Ilikuwa ST.
Zilikuwa mbili. Si zile mbili za kufanana?
Zile nyeusi zile.
IST.
Moja kwa ilikuwa zinatofautiana kidogo.
Lakini zimeandikwa majina. Hii Mama Dangote, sijui Uncle Shamta.
ST kweli?
Yule hamna.
Au umesahau?
Uncle Shamta ana IST moja.
Zile kwa ni mpya mnunuliwa na wanamshukuru Diamond.
Si ndio hizo hizo.
Before hapo kulikuwa na magari mengine pia lakini
Huenda sasa labda
kwa sababu zilikuwa ni zawadi tu za kutimiza zile anniversary ya mwaka juzi, ya mwaka juzi ndio.
ilikuwa ni iliyokuwa nyuma labda ni ya Mama Dangote. Sasa labda yalikuwa anapanda panda eti.
Za familia yani zote zile. Zote zile na yeye pia Ankushamta nalo bana. Mchukulia sema tu hawataki kujionyesha kwamba sisi tuna machuma wakipaki hivi. Kwa sababu siku moja atakujaga wayachanganye magari yote ya familia afu yaweke sehemu moja. Ndio utajua ujui. Michuma ya kutosha, mipira ya hatari. Ankushamta andisha ST tajiri, Mama Dangote kabisa.